Yes, kwa hisani ya Kariakoo Derby ni kusalimu popote pale ambapo upo. Karibu sana kwenye dakika 90, show pekee ambayo inakupa uchambuzi wa michezo yote mikubwa ya ligi kuu ya NBC na michuano yote mikubwa inayokujia kupitia kisimbuzi cha Azam. Jina langu ni Kennedy Moses, nitakuwa na Salama Ngale, Leonard Msikula pamoja na Geofrey Mwamnyanyi. Kipekee kabisa niseme ndugu zanguni, karibuni sana baada ya dabi.
Asante.
Hey, jana Jumapili ilichangamka, mambo yalikuwa ni mengi, lakini kipekee kabisa ndugu yangu sana, mwanangu wa Zanzibar. Uko vizuri?
Nipo sawa sawa.
Tunapiga huku, tunapiga huku. Tunapiga Zanzibar, tunapiga bara. Tunadumisha muungano, uongo?
Huo ndio tofauti wa mimi na wewe.
Utofauti uko wapi?
Upo hapo.
Hapo kwenye kupiga bara, kupiga jamhuri.
Muda mrefu kidogo sijakaa kwenye meza dakika 90, kwa hiyo nimefurahi.
Una enjoy lakini? Una enjoy?
Nafurahia.
Leonard una enjoy?
Na enjoy.
Kaka. Haya, tuko vizuri.
Kijana vipi?
Bwana, shukrani sana kwa kuwa nasi, karibu sana kwenye dakika 90. Tuko tunauza chai kidogo, lakini pia kipekee kabisa niko na Geofrey Mwamnyanyi miongoni mwa wachambuzi ambao tupo nao sana kwenye dakika 90. Kuna mengi ya kuyatazama, lakini mjadala mkubwa bila shaka na ambao wengi wamekuwa wakiusubiri kwa hamu kuweza kuona tunaweka mezani hii leo ni dabi ya hapo jana Jumapili, Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, mchezo ambao uliwakutanisha Simba na Yanga. Ni miongoni mwa michezo ya aina yake na ambao ulikuwa na mvuto mkubwa kweli kweli, kwa sababu Simba na Yanga mbali na kuwa walikuwa wanakutana katika mchezo wa ligi kuu ya NBC katika mzunguko wa pili ambao kwa namna moja ama nyingine unakamilisha ile michezo 26 mpaka hivi sasa kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Nikukumbushe kwamba kwanza ulikuwa ni mchezo ambao kabla haujaanza Yanga alikuwa anazungumza pengine na kuwa na matamanio zaidi ya kumfunga mtani, na mashabiki walikuwa wanazungumza wengine kwamba ubingwa bila kumfunga mtani haunogi, ama utamu wa ubingwa unakuwa kama kuna kitu unapungua hivi. Lakini pia wakati huo Simba Sports Club walikuwa wanazungumza na kujinasibu moja kwa moja kwamba hawako tayari kumruhusu mtani atangaze ubingwa kwenye mgongo wao ama kupitia mchezo ambao watacheza dhidi yao. Tunaanza kutazama mchezo huo kwenye dakika 90 hii leo, na pengine kipekee kabisa nianze na Salama Ngale, ladies first, au sio?
Karibu.
Tuko vizuri?
Tuko sawa sawa.
Ehe, haya. Mchezo wa jana ulikuwa na matarajio mengi sana, na kwenye makaratasi kila mtu alikuwa anazungumzwa kwa aina yake. Pengine wewe kabla mchezo wenyewe haujapigwa ulikuwa unautazama kwa jicho gani?
Inawezekana ikawa watu wengi walitazama kwa jicho la kwamba labda kutokana na fomu aliyokuwa nayo Yanga msimu huu au yale ambayo amekuwa akiyafanya Simba katika siku za hivi karibuni, kwamba yeyote kati ya hawa anaweza akashinda, lakini mimi nilikuwa nimebakia pale pale kwenye mechi yoyote ile inayokutanisha Simba na Yanga, basi matokeo yasiyotarajiwa kutokea pengine yanaweza akatokea, kwa sababu zimepita zaidi ya mechi tatu kwa kumbukumbu zangu hakukuwa na goli kwenye hizi mechi za ligi kuu. Yaani hakukuwa na mshindi ama hakukuwa na mbabe katika hizo mechi. Kwa hiyo najaribu kuangalia mazingira ya hiyo michezo iliyopita na mechi ya jana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nategemea kuona aidha kama mtu angefungwa basi angefungwa goli nyingi, na ni kweli imetokea hivyo, na kama basi wangecheza pasi na kufungana basi mechi ingemalizika hivyo hivyo bila kufungana, kutokana na ubora wa timu zote mbili, lakini pia ubora wa mabenchi ya ufundi na yale maandalizi ambayo tulikuwa tunayaona, lakini na kile ambacho tunaamini kwamba walikutana katika kipindi ambacho timu zote mbili Tanzania tunaweka historia kwamba kila mmoja anafanya maandalizi kuelekea mechi yake ya kimataifa. Kwa hiyo nilikuwa nategemea kuona vitu vingi sana vizuri kutokea, na ni kweli vilitokea, lakini pia bahati imekuwa nzuri zaidi kwa upande wa Simba, akaondoka na ushindi wa mabao 2-0.
Mara ya mwisho Simba kumfunga Yanga kunako ligi kuu ya NBC kabla ya hapo jana ilikuwa msimu mwaka 2019, goli pekee la Meddie Kagere. Kabla ya hapo pia baadaye Yanga kuja kumfunga Simba kwa mara ya mwisho pia kwenye mchezo ambao goli la Zawadi Mauya ndilo ambalo liliamua mchezo huo. Baada ya hapo sare zilitawala kwa kiasi kikubwa na michezo yote ambayo ilifuata hasa kwenye upande wa ligi kuu ya NBC mingi ilikuwa ikimalizika kwa pande zote mbili kugawana alama moja moja na moja wanaiacha Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Mjadala ulikuwa ni mkubwa sana. Sasa kabla mjadala haujawa wa moto zaidi, ni kugusisha japo kidogo kile ambacho kilitokea jana Benjamin Mkapa Dar es Salaam kwenye dakika 90 za shoka, miguu ya wanaume 22 ambao waliminyana pale Lupaso kuweza kupambana kwa dakika 90 ambazo zilikuwa faida kwa Simba Sports Club kupitia kwa mshambuliaji wa kikosi hicho Kibu Denis pamoja na Henock Inonga Baka. Kwa ufupi, kabla tujaendelea na mjadala, hivi ndivyo hali ilivyokuwa hapo jana.
Changanya Djigui Diarra mapema Kabisa naiona jehanamu hii hapa. Djigui Diarra ambaye amebaki amesimama tu akiwaza mambo yatakwendaje katika dimba hili. Hakika hii ni balaa sasa kwa mwananchi. Mapema tu Henock Inonga Baka Varane.
Ilikuwa ni free header, aliluka katikati yao akapiga utosi ule ambao umeenda kutikisa nyavu.
Baka Varane na ni free kick. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka yuko nyuma ya boli na mambo yamekuwa ni magumu. Yanga amesimama vizuri, jaribu kucheza mpira umekwenda nje. Mayele Fisto Kalala anaondoka na mali. Fisto Kalala weka pembeni nzuri. Joyce Lomalisa jaribu kujaza maji ndani kule, Mzasema ameushika mpira ule. Joyce Juma Shaban Sedaya Bemba jaribu kuweka ndani kule, cheza vizuri kabisa goalkeeper Mzamiru Yassin. Saidoni Wanzonkiza anamwekea Mwamba wa Lusaka, anayetafutwa sasa ni Jean Otos Baleke, anaficha mala na nguvu sana Ja Soda ya Bemba. Juma Shaban anawekewa katika nafasi nzuri, Kennedy Musonda.
Ni kona nyingine, mpira mzuri ambao uliweka Joshua Onyango akacheza na mwili Ali Salim, wakati anaukamata ule tayari ulishatoka kwenye mikono yake. Kennedy Musonda.
Soda ya Bemba, Simba wanaiba mali ile. Joshua Onyango kwenye pressure, Mzamiru Yassin ashamwona Mohamed Hussein Zimbwe Junior anayetafutwa ni Mwamba wa Lusaka, mzee wa Locomotive Fames, anamwacha Job Chama, anamwekea Baleke, inagonga nguzo ile. Jean Baleke kweli, Jean Baleke ana mabao 7 sasa.
Alikuwa ni Clatous Chota Chama,
Ukisikia mtazamaji kula chuma hicho ndo kama hiyo pia. Njia za kupita, Juma Shaban kwenye pressure, Kibu Denis anaweka mguu sasa. Kibu Denis Prosper, Kibu Denis, usimkatie mtu tamaa, usimkatie mtu tamaa, ni Rastaman Green Protector. Akaiona jehanamu hapa, njozi inayotisha, akaona cheche. Hii ni bunduki ya kigaidi kweli kweli. Kibu Denis,
aliuzuia akauweka kwenye nafasi yake. Ilikuwa ni 4-1. Kibu Denis Prosper, mpira namna ambavyo amekuwa akifanya yale majukumu ya kutafuta au kuisaidia timu, ndicho nadhani mwalimu anampendelea.
Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama anamwekea katika nafasi, Baleke out.
Alimdeshi kulia akaenda kushoto, afu akaidokoa ile, akakutana na kipa Jean Otos Baleke. Upewe nini ndenge nini papa, anauchopu mpira ule na unaenda nje. Djigui Diarra amepunguza goli na limekuwa na faida.
Funguliwa vizuri kabisa baada ya sekunde chache za kukumbushana kile ambacho kimetokea hapo jana, na kwa kwanza tuanze na Geofrey Mwamnyanyi. Kuna namna game ilikuwa na baada pia ya mchezo kumalizika, Juma Mgunda aliutafsiri mchezo mzima kwa sekunde chache sana kwa maneno yafuatayo. Kwanza alisema wale wastadi Yanga na kujua uhatari wao na udhaifu wao pindi wanapokuwa hawana mpira, kwa maana ya kwamba wanakuwa wazuri zaidi wanapokuwa na mpira. Alizungumza hivyo. Mbali na kuzungumza hivyo, pia alisema kwamba walifanyia kazi zaidi moment baadhi ambazo pengine baadaye zilikuja kuwapa faida, lakini aliwapongeza pia wachezaji kwa kukamilisha kile ambacho walikuwa wameagizwa na kocha mkuu Robertinho. Kwa mara ya tatu ana wafunga Yanga, na tunaweza tukasema pengine kwa michezo ya hivi karibuni pengine ndo anaweza kuwa mwalimu pekee ambaye ni kama ameweza kumudu mbinu za kocha wa Young Africans kwa maana Nasreddine Nabi. Pengine kabla tujaendelea na mjadala zaidi, tusikie walichokizungumza uanzie hapo, au sio? Naam, hichi ndicho ambacho alikizungumza kocha Juma Mgunda baada ya dakika 90 kumalizika hapo jana.
Mechi ilikuwa ni nzuri, mechi ngumu, mechi nzito. Kutokana na game plan yetu tulitaka kuimaliza hii mechi mapema kwa jinsi tuliona uzuri wa Yanga uko wapi na madhaifu yao yako wapi. Kama tunataka hii game basi tuimalize mapema. Kwenye hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tulifanikiwa kupata magoli mawili mapema kabisa mchezo. Na kama ungeona au kama utakumbuka vizuri, tumepoteza Tumepoteza nafasi nyingi sana kwa sababu ilikuwa ni game plan yetu, tutaka tuimalize mechi hii mapema. Na naamini kama yale angeingia yote, hii game ilikuwa imekuja toka first half. Lakini yote kwa yote nishukuru kwamba game plan ambayo ilikuwa tumeipanga mimi na technical bench na pamoja na mwalimu Robertinho, kwa kweli ndio umetupelekea kufika hapo. Mwalimu alituambia toka mapema kabisa tuwastadi Yanga, tuwajue Yanga wakoje. Kwa hiyo tuna sisi tuendeje. Kwa hiyo mwalimu Robertinho alituambia kabisa kwamba katika mchezo wa kesho na Yanga, hiyo ni one day before the game, kwamba Yanga ni wazuri wakiwa na mpira na mkiwaachia wakicheza, lakini tukiwalazimisha na tupata mpira tukashambulia kwa mapema, uwezekano wa kuimaliza mechi hii mapema itakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo ukiona kabisa ile philosophy ya mwalimu alivyosema tufanye na wachezaji wakafanya vile vile. Kwa hiyo baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru wachezaji kwa kucheza kama vile ambavyo tumewaelekeza.
Yanga ni wazuri sana wakiwa na mpira na ni hatari sana tukiwaachia wakicheza. Kwa namna moja ama nyingine, plani yao iliwapa matunda jana kwa ushindi wa magoli mawili kama hicho ambacho amekizungumza, ukitafsiri ubabe wa Robertinho dhidi ya Nabi mara tatu, sio?
Yeah, imetoa majibu na majibu ambayo ukimsikiza Mgunda anachokisema kinathibitisha uhalisia wa jinsi ambavyo studying yao walifanya kwa usahihi. Jana baada ya vikosi kuwa vimetoka, tulikuwa tunajaribu kuangalia, nilikuwa najaribu kuangalia wameingia walimu wote wawili na mifumo gani. Mwalimu Nabi aliingia na watu wanne, watatu watatu, lakini mwalimu wa Simba aliingia na watu wanne, wawili, watatu, mmoja. Sasa ukianza tu kwenye formation jinsi ambavyo waliingia, alafu ukaangalia na sifa za wachezaji wenyewe binafsi, Nabi aliingia akiwa anataka kupossess mpira kwenye eneo la midfield, akifahamu kwamba pia Simba ni wazuri kwenye hilo eneo la midfield, lakini pengine alihisi au alidetect sawa sawa kwamba watu ambao wamekuwa aggressive sana kwenye eneo la kugongana mipira kama kina Sadio Kanouté, pengine watu hawatakuwa sehemu ya mchezo. Kwa hiyo aliweka watu watatu kwa maana ya Yannick Bangala, Khalid Aucho pamoja na Sure Boy ili kufanya eneo la katikati liwe linamilikiwa na wao. Na kwa nini walimiliki? Kwa sababu Khalid Aucho, Yannick Bangala pamoja na Sure Boy ni pasa wazuri sana ambao kwa kupiga pasi wanaweza kumiliki kwenye eneo lako la katikati. Sasa Simba walichofanya, kwa kuwa wana watu wanne, wawili, watatu, mmoja, eneo la katikati wakiwa hawana mpira lilikuwa linakaliwa na watu watano, kwa maana ya kwamba wale watu wawili ambao ni wanacheza Mzamiru pamoja na Erasto Nyoni pamoja na watu watatu ambao wako juu yao. Wakinyang'anya mpira Simba wanakuwa wana faida ya numerical ya namba kwa sababu Yanga wanakuwa kwa watatu kwenye eneo la midfield.
Advantage.
Simba wanaongezeka watu watatu ambao wametoka kwenye eneo la katikati, wanakuwa na watu na mtu mmoja juu, wanakuwa na watu wanne. Ndio maana hata wakati nafikiri kwa goli linafungwa hili kulikuwa kuna idadi kubwa ya wachezaji wa Simba kuliko wachezaji wa Yanga. Na tunasema moments za mpira hatari kwenye mpira wa miguu ni wakati wa transition. Sasa Nabi wakati amepanga kikosi chake, nafikiri alitakiwa kuwa na mtu ambaye anaweza kuitoa timu kwenye eneo la kiungo cha chini kwenda kwenye kiungo cha juu, au mtu ambaye atakanyaga kwenye maeneo mengi ili kuwanyima utulivu kina Mzamiru Yassin pamoja na Erasto Nyoni, ambaye mimi kwa kutazama kwa form za wachezaji wa Yanga hivi karibuni nilikuwa namuona Mudathir ingepaswa kufanyaje kuanza, kwa sababu ana hiyo energy ya kudrive. Kuna tofauti
Na baada ya kuingia aliminya vizuri sana Saido.
aliminya kwa sababu kuna tofauti ya viungo kuchezesha eneo la ushambuliaji na kiungo kudrive kwenda kwenye eneo la ushambuliaji. Kina Khalid Aucho wanaweza wakaangalia uwanja kwenye mapana yote na wakapiga pinpoint passes na zikafika, lakini wakati uliyempigia pasi ana receive ule mpira, idadi yako wewe ambaye ulipiga pasi bado unabakia umebakia nyuma. Lakini Mudathir anaweza akadrive kutoka kwenye hilo eneo la katikati akasogea, na anaposogea yeye maana yake numerical advantage inakuwa ni kwa upande wa timu ya Yanga Afrika, na akicheza pass, anayepokea pass anakuwa na option nyingine, kwa sababu tayari yeye Mudathir anakuwa ameongezeka. Kwa hiyo ilikuwa ni Simba anachokisema Mgunda waliwastadi vizuri Yanga, na hata sifa zenyewe za wachezaji. Khalid Aucho si mzuri kwenye kukaba, ni mzuri kwenye kuchezesha timu. Aliyekuwa mzuri angalau kwenye kufanya marking kwa wachezaji ambao walianza jana alikuwa ni Yannick Bangala peke yake. Sasa angalia Simba wachezaji hao eneo hili. Clatous Chota Chama ni technician kwa maana ya ubora wake technically. Saido Ntibazonkiza ni mzuri kwenye kudrive. Kibu Denis ni mzuri kwenye kudrive. Sasa ilikuwa ni challenge ya eneo la midfield ambayo Simba waliwasubiri tu kwenye mtego wa counter attack, alafu watoke pale kwenye transition ndio wakafunge magoli.
Bwana mdogo Msikula, tuko vizuri au sio?
Tuko vizuri, naendelea kusikiliza madini.
Haya bana, kuna namna ambavyo game hii ilizungumzwa na Simba kama alichokizungumza Juma Mgunda ni kama waliingia na approach ya kwamba hawa jamaa tusiwaache wamiliki mpira. Mara nyingi Yanga inapoonekana inacheza vizuri au inakuwa hatari, Djigui Diarra anacheza sana, lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto anacheza sana. Mbavu mbili za Yanga kwa maana ya Joyce Lomalisa pamoja na upande wa kulia Juma Shabani, wakicheza mtu mwingine wanacheza sana, na wakicheza sana hao Yanga inakuwa hatari sana.
Yeah.
Jana utulivu ulikosekana. Jean Baleke kuna wakati mara kadhaa aliwadisturb Mwamnyeto, wamekutana sana nginja nginja zile. Hii ilitibua mipango ya Nabi kwenye dabi jana, sio?
Unaweza ukasema wapo sahihi sana kusema kwamba walisoma Yanga jinsi ambavyo wanacheza. Staili ambayo amekuwa akiitumia Yanga kwenda kushambulia ni staili ya kuanzisha kupiga pasi fupi kutokea nyuma. Na mara nyingi imekuwa ikiwahusisha mabeki wale wawili wa kati, kwa maana Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, akihusika pia pasi ambazo amekuwa akizipiga Djigui Diarra. Kama utaweza kurudia kabla ya goli kufungwa, ni kabla ile ya kona, ile shambulizi ambalo lilipelekea kona, utaona idadi ya washambuliaji ambao walikuja kuipress Yanga kuanzia nyuma. Kwa sababu gani? Njia rahisi ya kuwafanyia pressing timu ambayo inapenda kuanzia chini, hakikisha kwamba unawafanyia maki, kwa maana watatu wanakuwa wako juu ambao wanakaba kuanzia juu, wawili wanakuja wanakuwa backup nyuma. Ndio maana unaona kabla ile goli, kabla ile kona kupigwa, uliona wachezaji watano wa Simba wakiwa kwenye zone ambayo ni ya juu zaidi ya Yanga. Yaani hawakuwa kwenye eneo lao. Utatazama kwamba walikuwa watano zaidi kwenye eneo la Yanga. Kwa hivyo ilikuwa inawanyima hawa mabeki wawili wale wakati na mabeki wa pembeni kuwa na uwezo wa kupiga pasi kwenda mbele, kwa maana wanakuwa hawaoni nani kumpa, inawalazimisha wao kupiga back pass ambazo tumeona weakness ama tumeona madhaifu ya kupiga back pass, waga zina madhara sana. Kwa hivyo kitendo cha Simba kufanya pressing kwa hali ya juu kipindi cha kwanza kwa dakika za mapema sana iliwanyima fursa mabeki wa Yanga kupiga pasi ambazo zinaweza kufika kwenye eneo la kiungo. Kwa hivyo waliosoma vizuri kwamba Yanga ni timu ya namna gani katika mabao ambayo katika mabao 50 ambayo Yanga wamefunga, magoli mengi sana yamekuwa ni build up, kwa maana kutokea nyuma. Kwa hivyo njia rahisi ya kwenda kuwanyima nafasi ya watu ni kuenda kuwakabia juu kwa kiasi kikubwa. Lakini pia wakati huo unaweza kusema pia Robertinho alikuwa na faida moja ya msingi sana. Wakati unafanya pressing kwa kutokea juu, ni lazima uwe na uhakika wa backup katika eneo la kiungo, hasa ukabaji. Kwa sababu gani? Wakati unapoenda kufanya pressing, wakiweza timu zani kutoka kwenye ile pressing yako, wakiweza kutoka kwenye ile pressing yako vizuri, kupiga pasi, wakiweza kutoka, ina maana nyuma utakuwa umeacha magap makubwa sana. Kwa hivyo itakuwa ni faida kwao, kwa sababu mbele yako umeweka watu watano, nyuma kuna watu wachache. Sasa ikitokea hivyo lazima utapata changamoto. Lakini kwa nini alipata faida? Akaweza kumwamini Nyoni ambaye mara nyingi jana tumeona mara nyingi akuvuka ule mstari wa katikati. Kwa nini? Alikuwa ana discipline ya kufanya marking, kufanya coverage pembezoni na katikati ya uwanja, ambayo ilikuwa inawanyima nafasi viungo ambao walianza wa upande wa Yanga. Kwa hivyo unaweza kusema ni mpango mzuri ambao Robertinho alikuja nao na umeweza kuclick. Lakini pia kitu kingine unaweza kusema kuanzisha mchezaji mmoja kati ya wale ambao wamekuja wale watatu wa juu, kwa maana ya Kibu Denis, alikuwa na energy nzuri sana kwenda kukaba. Tazama jana, ukitazama angalia, alikuwa na madhara mara ngapi Joyce Lomalisa kama utakumbuka. Kwa nini? Kulikuwa kuna mtu ambaye anamfanya ile eneo lake aliona kama liko wazi. Kwa hivyo ni heri kwanza nisipande ili nikave vizuri. Kwa hivyo ni Simba ambao walikuja na mpango mzuri sana wa kwa place Yanga kwenye eneo lao la kuanzia, na imeweza kufanikiwa, na imeweza kuwapa goli katika dakika za mapema sana. Yeah.
Takuja kuuliza jambo baadaye kuhusiana na upande wa Kibu na Shomari Kapombe, maana ni kama walikuwa moto sana jana na walikuwa wanasaidiana na kubalance vizuri. Tumtazame Nasreddine Nabi, kocha wa Yanga, kwenye kile ambacho amekizungumza jana, nacho pia kitufungulie mjadala kwa upande wa kile ambacho kilionyeshwa na Young Africans Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Hichi ndicho ambacho alikizungumza kocha Nabi baada ya dakika 90 kumalizika dhidi ya Simba.
Je commence par souhaiter
Kwanza nawapongeza Simba kwa ushindi ambao wameupata, lakini goli la kwanza ambao lilisababishwa na kona ambao haikuwa kona, na waza ambao walioangalia kwenye TV waliona ule mpira haukuwa kona, lakini msaidizi wa referee akaweka kuwa kona. Goli ya mapema dakika kama na hizo huwa inawatoa wachezaji mchezoni, especially kama sio goli ambao ni halali. Tukajaribu kujitahidi turudi mchezoni, tukafungwa goli la pili la counter attack. Kipindi cha pili tukarudi mchezoni, tukatengeneza nafasi nyingi ambazo hatukupata matokeo, ila ndo mpira ulivyo, mpira una matokeo kama na haya. Simba amestahili kupata ushindi ndani ya dakika 90, wamepata ushindi, ndo mpira ulivyo.
beaucoup d'opportunités, on n'a pas réussi de les marquer. Et voilà.
Nasreddine Nabi, kocha wa Yanga, kile ambacho alikizungumza jana baada ya dakika 90 kumalizika Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kabla tujagusia zaidi mjadala na namna ambavyo magoli yalifungwa na namna Yanga walivyoreact na situation yenyewe hasa ya kuruhusu goli la mapema, tukiweka hilo kwanza kapuni. Salama binti Ngale, kuna kitu amekigusia Nasreddine Nabi, kona ambayo ilizalisha bao la kwanza. Wewe uliona nini? Unakubaliana na alichokizungumza au pengine mwamuzi alikuwa sahihi kwenye kile ambacho alikiamua kwenye mchezo huu?
Producer, tunaomba picha ya marejeo. Ili no wakati
Ulikuwa hujaangalia?
Wakati unaliweka sawa.
unazungumza ni bora ukazungumza kwa uthibitisho wa kile ambacho kinaendelea.
Haya, hii hapa.
Hii ndio lile tukio
Hiyo. Direction ya mpira si mmeiona?
ya imeelekea upande ule ambao alikuwa anaelekea Shomari Kapombe.
Haya, hii hapa.
Ni si nisemeje, ni nyepesi sana kuhukumu kwamba ulikuwa ni kona,
Haya. Ni kona. Hapo hapo, subiri kwanza, utaendelea. Msikula. Ni kona sio kona?
Haikuwa kona.
Haikuwa kona. Mwamnyanyi. Kona sio kona?
Bado sina uhakika.
Bado sio wake. Hebu mrudishie Mwamnyanyi hiyo hapo. Ngoja. Hebu mrudishie Mwamnyanyi ndugu producer ama mtozi. Hiyo hapo.
No, nafikiri ilikuwa kona.
Kona.
Kwa sababu mguu wa Shomari
Subiri engo ya pili. Maana direction ya mpira ndio ambayo imechanganya watu wengi na namna move ilivyokuwa hiyo.
na kama aliugusa ule mpira wa Lomalisa basi ni kwa ncha yake ya vidole, kiasi ambacho uelekeo wa hiyo, unaona?
Hiyo hapo.
Yaani kama aliugusa basi ni mwishoni kabisa kwa mguu wake, kwa sababu ule mpira
Mwamnyanyi ni kona sio kona?
Ni kwangu ni kona.
Kona. Haya. Salama Ngale sio kona.
sijathibitisha, nilisema a a.
Msikula Leonard. Okay, sawa. Hebu rudia tena kwa ajili ya Salama Ngale. Maana watazamaji Salama Ngale.
Mimi nilisema ni rahisi sana kusema kwamba
Hebu ndugu mtozi, subiri kwanza. Hebu airudie vizuri tutazame. Haya, hiyo hapo.
Unajua yani
Subiri kwanza Leonard, subiri kwanza. Tazama vizuri. Pengine utabadili msimamo wako au pengine utakaa.
ile picha ya mbele ndio inayoelezea
Hiyo hapo.
Mtozi angetugandishia wakati mpira unaguswa pale.
kabla ya mpira kuondoka, ndio picha ambayo tunaihitaji.
Yes, kabla ya mpira kuondoka kwenye tukio la mpira kumove, ngoja irudiwe. Hiyo hapo. Wamekutana, Lomalisa amelala.
Ni kamera ile
Pengo ya kwanza hiyo hapo.
hapo hapo hapo.
Tumechelewa.
Tukio lilikuwa kasi sana, lakini namna ambavyo mmelitazama pengine.
yani
Salama binti Ngale, msimamo wako bado uko pale pale kwamba haikuwa kona.
Mimi nitakwenda na mwamuzi kwa sababu lile eneo ndio eneo ambalo mwamuzi wa namba 1 alikuwa karibu zaidi na kutazama yes, line 1 ambaye alikuwa ni Janet Balama bila shaka.
Line 1.
Kwa hiyo nitakwenda naye
Msikula.
Bado mimi nitabaki kwenye msimamo wangu ingawaje haina tija sana. Yani kwangu nabaki
Tija hii post ilizalisha goli hiyo kona?
of course sawa, lakini mimi nimetazama vizuri kwa namna jinsi ilivyo hakukuwa na touch kwa Joyce Lomalisa.
Haikuwa kona. Mwamnyanyi, kwa nini unasema ilikuwa kona?
Ni kwa sababu mguu aliotumia Shomari Kapombe ulikuwa ni mguu ambao alikuwa anaenda kuiba ule mpira, kuuita ili Joyce Lomalisa apite chini, yeye aucheze juu. Lakini wakati anakwenda kufanya hivyo mpira haukunyanyuka. Maana yake ni kwamba kitendo chake cha kutaka kuuita kwa maana ya kuja juu kilizuiliwa na mguso kidogo uliotokea kwenye mguu wa Lomalisa.
Tukio.
ambako Shomari aliambulia kunyanyua mguu wake juu
Yes.
Mpira uliguswa na Joyce Lomalisa.
na ukaelekea ukaendelea kuseleleka kwenda nje.
Kwa hiyo, kwa mantiki hiyo sasa hivi ngome imepinduka. Salama na Mwamnyanyi ilikuwa kona, Msikula Leonard sio kona. Haya, Mwamnyanyi ametoa hoja yake. Msikula kwa nini unasema sio kona?
Ya, mimi naweza nikasema sio kona ni kwa nini? Kwa sababu unaangalia direction ya mpira ambao jinsi ambavyo umeenda.
Ukisema direction ya mpira, of course kweli inaenda upande wa Kapombe.
Na yani ile dribble ambavyo iliweza kuifanyika pale. Ngoja nikwambie kwa namna ambavyo Joyce Lomalisa ameenda kufanya ile tackling.
Hiyo hapo.
Kama mpira angeweza kuugusa vizuri, mimi naamini ule mpira usingeweza kwenda straight vile ambavyo mpira umeenda. Lazima mpira ungebadilisha kidogo direction. Aidha ingekuwa hata ni mpira wa kurushwa ama ungeenda kidogo kwenye corner flag zaidi. Lakini ukitazama mwelekeo wa Shomari Kapombe na jinsi ambavyo aliodribble, unaenda exactly kama ambavyo yeye ametaka kwa mpira ulivyoenda. Mimi kwangu naona hakukuwa kuna mguso wa Joyce Lomalisa kwa namna hii.
Joyce Lomalisa. Hey, Mwamnyanyi, kama ulitaka kuchangia jambo.
Yeah.
Ukiutazama ule mpira, yani kama Lomalisa anavyoelezea Leonard kwamba angeugusa ungeenda upande huo.
Direction isingekuwa ile.
Siamini kwa sababu pia ukiangalia mguu wa Lomalisa hakuwa amedhamiria kupiga labda kwa unyayo au kwa kutumia meno yake. Alikuwa anaupiga kwa kutumia Yani au kwa nje kwamba kidogo tu tutibue mpangilio.
Tibua tu direction kidogo. Itibue direction.
Kwa ukiangalia ni either aliugusa kwa ncha yake ya vidole ama upande wake mmoja wa, yani kwa maana upande wa nje wa mguu wake ulitumika kufanya hiyo shughuli.
Haya bana. Haya, tumalizie hapo mjadala huu. Hilo lilikuwa ni la kwanza kwa sababu limezungumzwa na kocha Nasreddine Nabi, lakini pia tukirejea kwenye kile ambacho alikizungumza, alizungumza kuhusiana na namna ambavyo wachezaji wake waliondoshwa kwenye uwepo.
Okay.
Unajua kuna uwepo Uwepo.
Uwepo.
Waliondoshwa kwenye uwepo wa mapema sana kwenye mipango yao kutokana na kuruhusu goli la mapema.
Okay.
Salama Ngale ulikuwa unazungumzia hilo kwenye mjadala mwanzo kabla tujazungumza hii ya kona au sio. Ni kwa namna gani goli la kwanza au la mapema kabisa liliwaathiri Yanga kwenye mipango yao hapo jana?
Iliwachanganya kidogo kwa kiasi, kwa namna yake, kwa sababu kwenye mpira wa miguu kuna muda ambao wanaugawa mara kadhaa walimu wa pande zote mbili, kwamba tunaingia kwa dakika hizi, yani kama mpinzani umfahamu, nasema hizi dakika 15 za mwanzo au dakika 10 za mwanzo tutakwenda kusoma mchezo, then tutaanza kuapply mpango wetu. Lakini kama wewe mpinzani unamfahamu, maana yake dakika 5 za mwanzo sisi tutimize mpango wetu kwake yeye na yeye asitimize mpango wake kwetu sisi. Kwa kile ambacho kilitokea jana, Simba walifanikiwa kutimiza mpango wao dakika 5 za mwanzo kupata goli, lakini Yanga walikwama kwa sababu ni muda ambao kama vile baada ya filimbi kupulizwa kwamba mechi imeanza, wao ni kama vile walikuwa wanajipanga kujaribu kutimiza huo mpango kazi wao, kitu ambacho Yanga Simba wao hawakuja kwa ajili ya kutaka kusoma mchezo, walikuja kwamba dakika 15 za mwanzo tuimalize game au dakika 20 za mwanzo tumalize mchezo. Kwa hiyo ile robo ya kwanza Simba aliweza kutumia. Ile robo pia ina 5 za mwisho na 5 za kwanza. Kwa zile 5 za kwanza Simba aliweza kuzitumia vizuri eneo la kwanza, lakini eneo la pili ni kwa namna gani ambavyo baada ya goli kufungwa reaction ya wachezaji wa Yanga unaona walikuwa wanaambizana tulieni tucheze, kwamba tunaweza tukarudisha.
Tukarejea.
Lakini hata kamera ilivyokwenda kwenye benchi la ufundi, Nabi alikuwa anaamini kwamba tukitulia tunaweza kupata kitu. Kuna muda nakumbuka alikuwa ameenda mpaka kwa Kaze kwamba nini tufanye, lakini Kaze akabaki anasema kwamba ni tu kama vile tutulie afu tuone nini ambacho atakuja, yani majibu ambayo atakuja mbele. Kwa hiyo kadiri ambavyo walikuwa wanasema kwamba sasa hivi tunawasoma mpinzani labda tutarudi, ndio muda ambao Simba aliendelea kuwa bora zaidi hata kipindi cha kwanza ambapo walitengeneza nafasi nyingi ambazo pengine hizi mbili ndio ambazo waliweza kuzitumia zaidi.
Haya, mwanangu sana huyo Salama binti Ngale, mzee wa kuvuka maji, leo Zanzibar, kesho bara. Tuko vizuri. Tuende mapumziko mafupi, tutarejea baada ya sekunde chache. Hii ni dakika 90. Jina langu ni Kennedy Moses, Salama Ngale, lakini pia Leonard Msikula pamoja na Geofrey Mwamnyanyi ndio wachambuzi ambao nao hii leo. Usiondoke. Yes, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi na kuichagua AzamSports1HD. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu Salama Ngale, Leonard Msikula pamoja na Geofrey Mwamnyanyi. Tulikuwa tunatazama namna ambavyo Young Africans ama Yanga walipoteza mchezo wa hapo jana na kimbinu hasa ni wapi ambapo walikwama. Tumeangalia kile ambacho kilizungumzwa na kocha mara ya kwanza kwa maana ya tukio la kona, lakini pia kuruhusu goli la mapema kwa kocha Nasreddine Nabi. Miongoni mwa watu ambao wamezungumzwa sana na wameprove, sio kuzungumzwa tu, kwenye mabadiliko ambayo wanayafanya, kuna kitu kinaongezeka kwenye timu ni kocha Nasreddine Nabi. Jana alifanya mabadiliko Tuisila Kisinda tukaona baadaye akazama ndani, Mudathir Yahya pia akazama ndani. Kwa upande wa Mudathir Yahya hakujawa na mjadala mkubwa. Unafikiri ni kwa nini? Na kwa upande wa baadhi ya sababu nyingine ikiwemo ya Tuisila Kisinda, mjadala ulikuwa mkubwa kidogo. Unafikiri ni kwa nini Mwamnyanyi?
Nafikiri ufanisi wa kile ambacho kimeonyeshwa na hawa ambao wameingia kuchukua nafasi za watu wengine. Mwanzoni wakati nazungumza kwa mchezo ujumla nisema mimi nilidhani Mwalimu Nabi angeanza na Mudathiri kwa sababu ya kutakiwa kulinki timu kutoka kwenye eneo la kiungo cha chini kwenda kwenye eneo la juu, kwa sababu energy ya Mudathiri ni kubwa sana akiwa kwenye eneo la katikati, anaweza kuunganisha timu kwenye hilo eneo. Sasa ukiangalia mpango wa Simba ulivyokuwa, ulikuwa wako makini sana kwenye kufanya marking. Ndio maana unaona wakati Yanga wamechukua mchezo wanashambulia, ukuona Simba wakiwa wanatetereka kwenye namna ambavyo wanafanya marking yao. Ila ambacho kilikuwa kinatokea ni kwamba walikuwa wanajua maeneo yapi hatari ambayo wakiyazuia basi madhara ya Yanga hayawezi yakatokea. Yanga wamekuwa wanacheza kwa mbinu ambayo inawatesa timu nyingi sana. Watu wanaocheza kwenye eneo la midfield kwa sababu ya uwezo wa kupiga pasi wamekuwa wanaweza kuziita midfield, upande wa pili wa midfield kuja kwenye hilo eneo lao. Wakishakuja timu pinzani kwenye eneo kuwafanyia marking midfielders wa Yanga, Yanga wamekuwa wanatumia flanks zenye mawinga wao ambao wanaweza kukimbia. Jezi Morocco amekuwa anafanya hivyo, Tuisila Kisinda anafanya. Sasa jana kilichotokea ni kwamba Simba waliwanyima uhuru viungo wa Yanga kuwa comfortable kumiliki mpira ili Waweze kupiga pasi kwenye hayo maeneo hatari. Sasa Mudathir kwa nini hazungumzi kwamba aliingia akaleta pengine negative impact, kitu ambacho ni hasi, ni kwa sababu alipoingia aliongeza uhai kwenye eneo hilo la midfield. Lakini sasa huduma aliyotakiwa kupelekewa kina Tuisila Kisinda ilikuwa inafanikiwa kufikishwa kwa usahihi, na kama imefika kwa usahihi, mtu ambaye alikuwa targeted kwa maana ya hasa mshambuliaji kiongozi Fiston Mayele alikuwa yuko comfortable kuweza kucheza vile ambavyo alikuwa anaweza kucheza. Kwa hiyo mpango wa Yanga ukawa umekufa hapo. Nafikiri kabla ya mchezo nilimsikia mwalimu Cedric Kaze akasema tunajiandaa tukiwa na plan A, plan B pamoja na plan C. Sasa kwa mchezo wa jana ukiangalia ni kama vile alichokuwa amesema Salama, goli la mwanzoni kustukizwa ni kama vile ulivuruga plani ya kwanza pale pale kabla hata mchezo hujaendelea. Na mimi nimemuona Nabi nafikiri zaidi ya mara moja akiwa anarudi kwa Kaze, wanajaribu kufanyaje, kupanga vitu vinaweza kuendaje, lakini unasifia kile ambacho Simba walikifanya kwa maana ya kuzuia kwenye eneo la midfield wakafanikiwa.
Haya bana.
Ukishakata mawasiliano kwenye eneo la sehemu ambayo ndio chanzo cha mawasiliano, basi
Haya, umenikumbusha mbali kidogo nikiwa bana nasoma chuo cha uandishi wa habari pale UDSM, tukiwa tunasoma kuna mwalimu wetu alituambia kwamba wakati fulani unaweza kuwa umejiandaa na maswali mengi sana ya kumuuliza mgeni au umeandaa mipango mingi sana, lakini ukienda kukutana na huyo mgeni wanasema kwa kimombo anakupreempt. Yaani unamuuliza swali moja anajibu yote. Sasa siku moja nilikuwa nazungumza na msemaji mmoja hivi wa serikali, alipita huko nyuma wakati najifunza kutangaza.
Una maana gani?
Nikamuuliza swali moja akajibu yale 15 yote ambayo nilikuwa nimejibu. Kwa hiyo ikabidi nianze kuhangaika kutafuta mpango wa pili. Ndio umenikumbusha ulichokizungumza kwamba Nabi Amini Kaze alizungumza kwa na plan A, B na C. Kwa hiyo ya kwanza iliisha mapema sana.
Yaani na ni kama vile ilimeza zingine zote.
Ikabidi waende kwenye zote zilizosalia.
Lakini Ken, mimi nafikiri kuna kitu ambacho ni cha msingi sana.
Yes.
Unaweza ukasema Profesa Nabi pengine alipata nafasi ya kuletewa Robertinho mwanzoni mwa msimu, ikiwa baadaye ana future baadaye sana. Kwa sababu gani? Aina ya mechi ambayo alipewa dhidi ya Vipers na Robertinho ni kama copy and paste ambayo alikifanya Robertinho.
Hapo jana.
Alienda kukopi akapaste kwenye game ya Simba. Na style ile ile ambayo iliwaadhibu Yanga ya kucheza ndio ambayo aliitumia kuiadhibu Yanga. Kwa nini?
Hapo jana.
Utajiuliza miongoni mwa unaweza kusema kama ni watu wa muhimu sana kwenye kikosi cha Simba ambao wamekuwa na faida kubwa hasa katika kumwaga maji ni Shomari Kapombe pamoja na Zimbwe Junior.
Mohamed Hussein.
Lakini mechi ya jana hatukuona wakimwaga maji. Ni kwa nini? Waliongeza confidence ama naweza kama umakini mkubwa sana kubaki kwenye maeneo yao.
Sema Shomari moja ya kwake ilizaa goli.
Au yani inamaanisha katika kukena mara nyingi sana. Ni miongoni mwa mabeki ambao yeye hakuna kuoverlap sana.
Consistently wakienda sana.
Tukuna zile overlap, zile wakioverlap kwa mara nyingi. Kwa sababu gani? Alikuwa ameshatengeneza kwamba okay, sisi tutamaliza game kwa watu wale wa juu, wale watu wa juu. Sisi huku nyuma hakikisha kwamba hatuondoki sana, tutabaki kwenye shape yetu. Wakati tunakuja kushambulia sisi tutabaki kwenye zone ambayo itakuwa ni nzuri kwa upande wetu. Kwa hivyo ni game ambayo alijaribu kuimaliza katika wale wale ambao watu wanacheza juu kwa ajili ya kuwa place, na nafikiri ni mpango ambao Nabi alishindwa kuutegua. Na amesema kama anakuja na plan A, B ilikuwa. Mimi sikuona kama B ilitumika wala sikuona kama C. Kwa sababu gani? Tayari ushaona kwamba Simba imekuja inakushambulia kuanzia juu, kwa maana inakunyima wewe uanze kupiga pasi. Kwa nini unaendelea kufanya vile? Na kuna makosa mengi ambayo tuliyaona yakiendelea kutokea kutokana na namna alivyokuwa anacheza. Kwa hivyo kama angesema abadilisha, maana yake angekuja mtu ambaye angekuwa na tabia ya kupiga long pass, angekuwa na tabia pengine labda ya kupunguza wale watatu ili kupata space kwa wings kwenda kutembea, lakini bado waliendelea kuamini katika mipira ya pasi chini chini, kitu ambacho kilikuwa bado kina madhara sana kwa upande wa Yanga.
Kwenye kuongezea hapa kwenye hili,
Ila aina ya magoli pia.
Yes.
nafikiri Mwalimu Nabi alitegwa kwenye eneo moja la matumizi ya half space. Goli cross iliyopigwa na Shomari Kapombe, yani kuna zone ya katikati ya uwanja inayofuata, alafu ndio kwenye touchline.
Maeneo ya katikati ya mlinzi wa pembeni na wa katikati.
Huu mstari wa hapa baada ya touchline kabla ya central zone, hapa ndipo ambapo kuna mtego wa Yanga Afrika. Kwa sababu Yanga, Joyce Lomalisa pamoja na Juma Shaban wamekuwa wanatumia zaidi touchline huku pembeni kuweza kukimbia na kutanua uwanja. Sasa Simba alichofanya wakawaruhusu kama wanakwenda waende. Lakini wakati nyinyi mnakwenda, Mohamed Hussein na Shomari Kapombe hawaji. Kwa hiyo nafasi ya kukimbia kwenda kwenye flanks kwenda kupiga cross ikawa haipatikani.
Haipo.
Na ndio maana unaona nyakati ambazo Simba wamekwenda kupiga cross, kwa mfano kona iliyopatikana mpaka likafungwa goli, ilikuwa ni moment ambayo akienda Shomari, Mohamed Hussein anamkuta bado yuko nyuma, hajaondoka.
Nyuma.
Sasa Simba walifanya nini? Walimfanya Kibu kama sehemu ya mtego wa kuondoa kutumia hilo eneo la half space. Angalia kona inapigwa na Saido Ntibazonkiza. Shomari Kapombe yuko wapi? Kwenye ile eneo la half space. Anapiga cross na kufunga goli. Angalia Kibu wakati ana drive ule mpira, ali drive kwenye eneo gani? Kwenye half space. Kwa hiyo aliwaruhusu Yanga waende, alafu wadanganyike kwamba Tunaweza tukautanua uwanja, Simba wakafanyaje? Wakaenda. Simba wakinyang'anya mpira wanarudi haraka kwenye ile eneo ambalo ni half space ambapo kuna njia za kukimbilia. Na ndio maana shape ya Yanga kiuchezaji ilikuwa inaharibika kwa sababu Simba wakati wananyang'anya mipira Yanga walikuwa wametawanyika kwa sehemu kubwa, kwa sababu walikuwa na lengo la kwenda kushambulia kupitia pembeni.
Haya, kuna namna ambavyo dabi za hivi karibuni zimekuwa zikiamliwa na aidha mipira ya adhabu au hizi set pieces tu za kawaida. Yes, foul, penalty na vitu kama hivyo. Kwenye dabi za hivi karibuni zimekuwa zikiamua mara nyingi sana, kuanzia kina Bernard Morrison akiwa Yanga kipindi cha kwanza kile, imekuwa ikiamua sana dabi. Jana kuna mipira ya adhabu kadhaa ambayo Yanga waliipata na ambayo pengine kwa jicho la kawaida ukitazama na uzoefu wa hivi karibuni kulikuwa kuna namna nilikaa na shabiki mmoja wa Simba ilikuwa ikipatikana anajikunyata kwamba ana hali mbaya, lolote linaweza kutokea, lakini haikuwa hivyo. Ni ubora wa bwana mdogo Salim kwenye kupanga na kujua ukuta wake ukae wapi, yeye akae wapi, au kuna kitu kilikosekana kwa wapigaji kutumia nafasi hapo jana, kwa sababu nafasi zilipatikana kwenye maeneo mazuri, lakini hazikuzaa matunda pengine kama ilivyokuwa kwenye michezo au dabi zilizopita.
Yote mawili ni majibu, na la kwanza tuanze na Ali Salim. Ni mlinda mlango ambaye hii ni mechi ya pili anapata nafasi ya kudaka kwa msimu huu kwenye ligi kuu. Alidaka dhidi ya Ihefu, Simba anashinda magoli 2. Akadaka pia dhidi ya Simba jana, Simba anashinda goli 2. Moja ya kitu ambacho Ali Salim ameonyesha nadhani ni hali ya imani waliomkopesha, yani yeye ameweza kuilipa vizuri, lakini mwanzo anaonekana kama vile sio mtu ambaye anapenda kuzungumza, lakini kadiri muda unazidi kusogea, hata kwenye mechi ya Ihefu ilikuwa hivyo, akaanza kuzungumza na kuanza kutoa sauti kwa nguvu kwamba mkifanya hivi inaweza ikawa hivi. Lakini kingine, namna ambavyo amekuwa akifanya maamuzi. Sitaki kusema kwamba sio mzuri kwenye catch up kwenye mpira wake wa kwanza, lakini mtu ambaye ana opt zaidi kupiga mpira kwenda mbali kuliko kukaa nao pale. Na tumeshuhudia kwenye kona nyingi ambazo zimepigwa na mpira mingi ya adhabu ambayo imepigwa, akipata nafasi ya kugusa basi anaugonga ngumi uende mbali ili kutengeneza mazingira kwamba yeye aweze kupumzika, timu yake iweze kujipanga vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho Simba kwenye hilo eneo walifanikiwa, na hata pia safu yake ya ulinzi iliweza kumlinda vizuri, ndio maana kuna baadhi ya matukio ambayo alikuwa akiyafanya walikuwa wanakwenda wanamgusa, yani kwamba kumpa moyo kwamba mambo yanakwenda vizuri. Lakini kurudi kwa upande wa Yanga ambao wao sasa ndio walikuwa wapigaji wa mipira, kipindi cha kwanza kukuwa na Aziz Ki. Sio? Swala la msingi, ukimuondoa Aziz Ki, nani mwingine angalau ana muendelezo wa kupiga mipira iliyokufa kwa Yanga na ambayo inaingia golini ama inakuwa ni mpira ya hatari?
Morrison amewahi mfunga Manula.
Subiri. Morrison jana alikuwa nje.
Japo ni kitambo kidogo.
Juma Shabani
Nazungumzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili kabla mabadiliko, kwa maana ya mipira ya adhabu ambayo Yanga wamepata nafasi ya kupiga, nani ameweza kutumia vizuri isipokuwa Aziz Ki?
Kipindi cha kwanza kabla hajaingia.
Kwa sababu huyo Juma Shabani ilifika hatua penalti zinapatikana na Yanga pia walikuwa wanakosa. Kwa hiyo hali ya mwendelezo kama vile ilikuwa
Kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko sahihi, faulu mbili ambazo zilitokea kwenye mstari au nje kidogo ya 18 Aziz Ki alikuwepo, sio?
Hiyo ni kipindi cha pili sasa.
kipindi cha pili.
Kipindi cha pili.
Kwa hiyo kipindi cha pili kuja na lugha sasa ya tofauti kwamba okay, pressure ni kubwa kwa wao, wanahitaji mtu ambaye anaweza kufanya maamuzi ya mwisho. Na kipindi ambacho mimi anazungumza kwamba tayari mmezidiwa, tayari mnatakiwa kupata mtu ambaye anaweza kufanya maamuzi na kupiga pasi elekezi. Kuna muda ulifika Yanga kwamba mimi ni Mayele natakiwa kufanya kitu, mimi ni Aziz natakiwa kufanya kitu. Hizo moment katika kipindi kama hicho cha pressure hazitokei mara mbili, kwamba mtapata mpira wewe peke yako bebe timu katika mabega yako. Kitu ambacho jana hizo nafasi kwanza zilikuwa haba, yani kwa maana zilikuwa chache. Lakini la pili utarudi kwenye namna ambavyo mpira adhabu ambayo imepatikana, Simba walikuwa wanazungumza na Ali pia alikuwa anazungumza kwamba makosa haya tukiyafanya naweza kutufanya sisi tukawa tunakuja kuadhibiwa. Kwa hiyo kwanza, kipindi cha kwanza hakukuwa na mtu ambaye anaweza kuziconvert nafasi kutoka kwenda kuwa magoli, kutoka free kick kwenda kuwa magoli. Hata Mayele alijaribu nje ya 18 lakini bado Ali Salim alifuta ile mpira kaenda nje akawa kona. Kwa maana yake ni kwamba mpango wa kwanza, kizuizi cha kwanza Yanga ni mpira iliyokufa alikuwa ni Ali Salim. Lakini eneo la pili, mtu ambaye ana ile hali ya mwendelezo kufunga na kufunga mpira namna hiyo alikuwa yuko nje au alikuwa hapo nje kiasi kikubwa. Ukimwondoa Juma Shabani ambaye ilitokea mpira penalti kadhaa na bado ikawa changamoto kwa wao. Nani mwingine alikuwa na mwendelezo pale kwenye kikosi cha kwanza? Upate huyo mtu, inabidi urudi bench. Bench kipindi cha pili timu iko kwenye pressure, tayari kila kitu kwa inaonekana kwenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo binafsi nilikuwa nimeona kwamba Simba walifanikiwa, lakini Yanga mpaka zao pressure ilikuwa kubwa kiasi ambacho akashindwa kutumia nafasi ambazo alizipata pia.
Mwamnyanyi, nikisema Ali Salim ni promising player kwa upande wa Simba hasa kwa zama za kipindi kirefu za Aishi Salum Manula, na kuwa sahihi au ni mapema sana?
No, uko sahihi. Ukitaka kuthibitisha hilo, Nakumbuka kuna msimu mmoja ilikuwa ni Kombe la Mapinduzi. Ali Salim nafikiri dakika michezo karibia yote.
Ya Zanzibar.
Na walikwenda finali ilifikikwa na Azam na Azam akapata matokeo. Lakini namna ambavyo alikuwa anadaka, alikuwa anaonyesha kwa kitu. Yuko huyu na bwana mdogo mmoja anaitwa Feruzi, ambao wote wako hapo Simba wamepandishwa. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao yeye mwenyewe alikiri kwenye interview kwamba amepata au amejifunza mengi kutoka kwa kina Aishi Manula pamoja na Beno Kakolanya. Kucheza mechi kama hii, tunarejea kumbukumbu ile ya Peter Manyika Junior ambapo alikuwa ni Kasilasi, alikuwa anaumwa, hivyo Mapunda alikuwa pia anaumwa kipindi kile. Kwa hiyo akaaminiwa Peter Manyika, Manyika JR kuweza kucheza.
Peter Manyika
Na sasa ilikuwa ni game ambayo ni ya bila bila, lakini alichokifanya ndicho ambacho kilionekana. Sasa hiki angalia technical qualities ambazo anazo kama goalkeeper. Mipira ambayo imewashinda wengi ya Aziz Ki ya kuwatoka mikononi ya kudunda, yeye amefanikiwa kuicheza.
Ya kudundisha hiyo.
Mipira mingi ambayo inakuja kwenye sita yake kwenye kupunch, unaona ina punch inaondoka kwenye eneo lake la hatari. Lakini speed reaction, kuna mpira kwa mfano ulipigwa ile distance nafikiri haijazidi hata mita 15. Ulipigwa akataka kuudaka ukamtoka. Lakini Bernard Morrison ndo alikuwa mtu wa kwanza mwenye speed reaction ya kuweza kucheza ule mpira.
Ukamtoka.
Yeye akareact mara ya pili na kuucheza ule. Sasa kwa mfano kureact pale alafu mko karibu na usicheze foul ukawini mpira kwa goalkeeper ambaye unacheza dabi yako ya kwanza au mchezo wa pili wa ligi kuu, lazima useme huyu ni promising goalkeeper.
Lakini kama pia itapendeza, huu ni mchezo wake wa tatu kwenye ligi kuu.
Yeah.
Ya mechi yake ya kwanza alicheza dhidi ya Mbeya City msimu wa mwaka 2018-19 akiumia Aishi Manula, Simba akishinda pa goli 2-0. Lakini ilikuwa ni mechi ya pili katika huo msimu. Lakini pia unatazama ambazo amecheza mitatu kwa hivyo sasa za ligi kuu.
Za ligi.
Ya dakika 180 ambazo amecheza kwa maana EF na Simba, kwa maana EF na Simba kule Mbarali, hizi hapa mechi ambazo amecheza. Lakini pia na game dhidi ya Yanga tayari ana saves 10. Unaweza ukafikiria namna ambavyo amecheza mechi dhidi ya EF kule Mbarali. EF walitaka sana ile game, mtakumbuka akimnywa mara kadhaa Yacouba Songne kufunga goli kwa kipindi cha kwanza.
Yeah. Tena hasa kipindi cha kwanza kabla ya Simba kubadilika kidogo kipindi cha pili.
Kwa hivyo yani ni mtu ambaye ni golikipa ambaye kwa maana kwamba ana clean sheet mpaka hivi sasa. Yani mechi ambazo amecheza yani hajafungwa
Hajafungwa ya.
Hajafungwa.
goli. Sasa na zimekuwa mechi ambazo zina pressure kiasi kikubwa, lakini ameonyesha kwamba ana ukomavu wa kiakili sana. Lakini pia naweza kusema unapata fundisho kubwa la kujifunza kwa wanaojua, kwa kuona, kwa kutazama pia. Yaani wakati ambao anasema kwamba nimeona madhaifu kadhaa ya bwana mkubwa Aishi Manula ya kufunga magoli ya mbali na set pieces, ngoja mimi nikaboresha katika lile lile eneo ambalo limekuwa ni changamoto kwa magolikipa wengine, ngoja mimi nikawe msingi katika ile eneo. Na chance ambazo zimetokea nyingi kwa Yanga jana ni set pieces, kama utakumbuka, hasa kipindi cha pili.
Na kuna mtu nimeona amepost sehemu kwa Instagram, pengine labda niwaulize na ninyi.
Na
Nikimnukuu amesema Ali Salim ni mdogo kwa Manula kiuzoefu, lakini kwenye namna ambavyo ana discipline kwenye kupanga ukuta wake na kufuata principle za ulinzi wa mlinda mlango hasa kwenye mipira ya foul, pengine Manula ana kitu cha kujifunza kutoka kwake. Alikuwa sahihi?
Unajua mimi naweza nikasema kwamba hicho kitu ambacho anakisema pengine anakiona kipindi makocha wa magolikipa anavyomwambia Aishi Manula panga mstari 1 2 3, panga hivi na hivi, si ndivyo? Lakini labda kwenye mechi akiona labda Aishi Manula anashindwa kukifuata hicho kitu kipengine, ndio jana akakiona kwamba nikitumia hicho ambacho amekuwa na akikiona kwenye mechi kwenye viwanja vya mazoezi.
Mimi nafikiri bado mapema.
Haya, bado mapema sana.
Bado mapema of course.
Yaani kusema kwamba Ali Salim anamzidi Manula kwenye hilo eneo bado mapema. Tunahitaji
Bado mapema sana.
Bado mapema ya.
kumuona sana.
Haya, ni uchambuzi wangu wa masuala ya kabumbu. Bana Robertinho bana, akati anaanza alivyoichukua Simba ni kama kuna watu walikuwa wanaelewa, kuna watu kama ngoja tusubiri.
Hawamuelewi.
Unajua kuna watu wa kusikilizia, unajua kuna watu ni wakina Tomaso. Kama hem ngoja kwanza bana. Inakuja ya pili, nusu finali, wale Vipers, wale si anawajua. Sasa hivi vipi mkimtazama mnavyomuona Salama Ngale, wana Simba wamekubali au bado? Kwa maana ya kuna chochote kipya amekiongeza?
huko mtaani huko baada ya mechi ya jana
Huko mtaani, wewe mwanangu wa mtaa kama mimi, tuambie wanasemaje huko?
Mbagala huko, yani kila mmoja anazungumza la kwake, lakini wengi wao baada ya matokeo ya jana ya Simba kushinda bao 2-0 nasema Robertinho wabakie na Mgunda pia aendelee kubakia, wakiamini kwamba pengine kile kilichotokea ni kwa sababu ya uwepo wa watu wawili na kufanya kazi pengine labda kwa pamoja na kuwa bora.
Mbagala huko.
Inawezekana Robertinho ni miongoni mwa walimu ambao wana kashikashi nyingi sana mechi ikiwa inaendelea, lakini jambo kubwa ni ile kazi yake ambayo amekuwa akiionyesha kwamba Anafanya mabadiliko nyakati zipi, au mabadiliko anafanya namlipa kiasi gani, mpango wake wa mechi unafaa kiasi gani na vitu vingine. Lakini pili, tunamrate pia mwalimu kwenye aina ya matokeo ambayo anayapata na yale mazingira au tunasema mipango ya msimu husika ya timu husika anayatimiza katika kipindi husika. Kwa hiyo ukimwangalia Robertinho, mwalimu anahitaji zaidi ya miezi 6 kutimiza mpango kazi wa kiufundi ili angalau yale maelekezo yake ama ile falsafa yake yeye ambayo anataka ionekane kwenye timu. Lakini sidhani kama amefika huo muda, mtanisaidia kwa kumbukumbu. Lakini bado unaona hizi timu hasa za Kariakoo pamoja na Azam FC ni timu ambazo zinakuwa na wachezaji ambao wana ubora wa hali ya juu sana.
Majirani hao.
Kwa hiyo mwalimu analazimika kufanya kazi kwa pressure. Wakati huo kusoma tabia za mchezaji, wakati huo timu icheze ipate alama tatu muhimu, wakati huo pia timu icheze vizuri. Kwa mfano, timu ambayo anafundisha Robertinho anaweza akashinda, lakini timu ikacheza vibaya na bado zengo likawa kubwa. Kwa watu wanachotaka, kwa mfano Simba anataka timu icheze vizuri kwa staili yao, lakini pili timu ishinde. Kwa hiyo vote vitokee. Sasa kwa hiki ambacho naendelea kukiona, ninaamini yupo katika hiyo process ya muendelezo, yeye kuendelea kuijua Simba vizuri na kufahamu wachezaji wake na kujua yupi ni yupi na kipi kinafaa zaidi. Kwa hiyo ni rahisi sana, ni mapema sana kusema kwamba tayari amepata kile ambacho anakihitaji.
Haya, kuna mjadala mwingine baada ya dabi ya jana, na huo si mwingine tunafahamu ligi kuu ya NBC timu 16 michezo 30, michezo 15 nyumbani, michezo 15 ugenini. Mpaka sasa kila mmoja amekwisha cheza michezo 26. Michezo iliyosalia ni minne minne kwa kila mmoja, na tofauti ya alama kwenye kuelekea ubingwa ni alama 5 kati ya Simba na Yanga. Kila mmoja amesalia na vipolo vyake vinne. Pengine niwasomee hapa afu mtaniambia mbio za ubingwa zipoje, zimeisha au bado sana. Ukijaribu kuangalia Yanga, mchezo wake unaofuata ni dhidi ya Singida Big Stars, atakuwa ugenini Yanga. Lakini pia baada ya hapo Yanga atakuwa nyumbani dhidi ya Dodoma Jiji. Baada ya hapo pia Yanga atakwenda ugenini dhidi ya Tanzania Prisons. Si ngoma itapigwa Mbeya, na ngoma ya mwisho kabisa itapigwa pia kule kule Mbeya na itakuwa ni dhidi ya Mbeya City. Hii ndio michezo mitano ya mwisho ya Yanga ambayo ana nafasi ya kutangaza ubingwa wake wa ligi kuu ya
Michezo minne
Michezo minne.
NBC minne, kumradhi. Ukiangalia kwa haraka haraka hapo, Singida Big Stars yuko pazuri sana, hapambani kushuka daraja. Tanzania Prisons ana kitu anakitafuta ili kujiweka salama. Mbeya City pia vivyo hivyo, alama dhidi ya wanaomfuata nyuma sita, si pana sana. Hizi ni nne za Yanga, tuzitazame za Simba Sports Club zinazofuata kunako ligi kuu ya NBC. Mchezo unaofuata wa Simba wa kwanza ataminyana na Namungo FC. Utakuwa ni mchezo wa kwanza wa Simba baada ya dabi ambayo amecheza hapo jana. Mchezo mwingine itakuwa ni dhidi ya Ruvu Shooting, Simba atakuwa nyumbani, na mchezo unaofuata ni dhidi ya Polisi Tanzania, Simba atakuwa nyumbani, na mchezo unaofuata wa mwisho kabisa itakuwa ni Simba dhidi ya Coastal, Simba atakuwa nyumbani. Kiufupi, michezo minne ya Simba iliyosalia, michezo mitatu atakuwa nyumbani Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ukiondoa sasa ambao unaofuata ambao atakwenda kule Lindi dhidi ya Namungo. Wakati huo Yanga michezo minne iliyosalia, mchezo wake wa nyumbani ni mmoja pekee, yani kama iko vice versa hii ngoma.
Simba atakuwa Chamazi.
Yes. Mbio za ubingwa tunaweza kusema zimeisha mpaka sasa kwa tofauti ya alama 5 na kasi alionao Yanga, au bado mapema sana Mwamnyanyi?
Kwa michezo iliyobakia, Simba michezo minne, Yanga michezo minne, unazungumza habari ya points 12. Kama ni points 12, 5 zinafikika
Kwa Yanga.
kote kote, yani nazungumzia kwa Simba. Lakini wakati Simba wanafikisha point 12, manake wanaweza kumfikia Yanga. Lakini Yanga naye ana michezo minne, manake ni points 12. Akifanikiwa kupata hizo points, manake ni kwamba Simba hawezi kuwa bingwa. Kwa hiyo kwa nafasi ukitazama, unawaona Yanga wakiwa kwenye nafasi ya kutoa ubingwa kwa maana ya michezo iliyobakia na gap la points. Challenge ambayo ninaiona kidogo kwa Yanga ni kwamba 90% ya michezo yao ipo ugenini na wanacheza na timu ambazo wanajipapatua ili kuweza kutokushuka, wanashuka daraja.
Ugenini. Wana Mbeya City pale Mbeya watakuwa na 2, Tanzania Prisons na Mbeya City.
Na Tanzania Prisons, yes.
Kabla ya hapo pia wana Singida Big Stars ambao pia watakuwa ugenini.
Yes, kwa hiyo mchezo na Ruvu Shooting na Wayanga na no, anacheza nyumbani
Prison.
Yanga
Na Dodoma Jiji.
na Dodoma Jiji,
anaocheza nyumbani dhidi ya Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji.
nafikiri ni mchezo muhimu sana, alafu akatafuta angalau sare au sare tatu hivi kwenye mchezo inayobakia.
Ndio ugenini.
Kwa hiyo mimi ukiniuliza nafasi ya ubingwa kwa jinsi alama zilivyokaa, bado naona Yanga yako pazuri, lakini kwa maana ya mazingira ya kiushindani Yanga
Kwenye michezo minne iliyosalia.
wanaonekana hawako kwenye mazingira rafiki sana kuliko ambavyo Simba wanakuwa nayo.
Ila mimi kwenye upande wa Yanga ugenini nafikiri ni miongoni mwa timu ambazo katika msimu hivi karibuni imekuwa na performance nzuri katika viwanja vya ugenini na imekuwa na tabia ya kuvuna pointi nyingi sana ugenini. Ukizingatia msimu uliopita waliweza kuvuna alama nyingi sana ugenini, lakini pia utakumbuka msimu uliopita enda kuchukua ubingwa pale Mbeya akiwa Mbeya, na nafikiri msimu pia anaweza kujirudia katika michezo miwili ambayo imebaki. Kwa hivyo naweza nikasema ni kwa bahati mbaya ya Sokoine.
Na nakumbuka ilikuwa Sokoine pale pale.
Na nafikiri mimi kwa upande wangu naweza kusema ni nafikiri ni kwa bahati mbaya hizi timu ambazo zipo karibu zinacheza na Yanga hizi michezo minne inaenda kukutana na Yanga ambayo imetoka kufungwa na Simba. Na nafikiri inaweza ikawa wanaweza wakatumia michezo hiyo minne ama hii miwili ya hivi karibuni at least kurudi katika kurudisha ile morali ya timu, lakini pia wachezaji wenyewe wakiona wanaona kabisa kwamba mafanikio yapo jirani na inabidi wafanye vizuri zaidi.
Ila Yanga wanahitaji kuwa makini sana na mwalimu Nabi anapaswa kuwa makini sana kwenye saikolojia za wachezaji.
Haya.
Wanatoka wanakwenda kucheza na Rivers. Mchezo na Rivers unaweza ukatengeneza kitu kikubwa sana kwenye performance ya wachezaji psychologically. Akifanikiwa kupata matokeo basi ujue itaweza kuwarejesha. Lakini wakiwa challenged kwa maana ya kutokupata matokeo inaweza kuwa vigumu.
Rivers pia na wao ni sawa na Mbeya City akachezee Lindi kule kwao. Kwa maana ya kwamba wanachezea uwanja ambao haupo nyumbani kwao.
Waliandika barua kuomba kurejea, imeshindikana.
Ilishindikana. Ilishindikana.
Basi lakini kule ni Nigeria.
Kafu alikataa. Mchezo wa kwanza umenikumbusha Ramadhani Ngoda alikuja akaniambia, mdogo wangu pale nilikuwa nimekaa natangaza mpira, kuna mtu akawa anakuja ananipulizia. Nikaogopa kidogo.
No, mimi nasema kwa maana Nigeria kwamba hata kama si uwanja wao wa nyumbani lakini bado wako kwenye taifa lao.
Yeah. Haya bana, tuko vizuri, tuangalie msimamo wa ligi kuu NBC ulivyo mpaka sasa kuelekea kwenye michezo minne iliyosalia kwa vigogo wawili hao kutoka Kariakoo ambao wapo kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Mchezo unaofuata Yanga atakuwa dhidi ya mwanaume ambaye yuko nafasi ya tatu kwa maana ya Singida Big Stars kutoka kule Liti Singida, na Yanga atakuwa ugenini kwenye mchezo huo. Simba na Yanga ni kama kawaida kama unavyoona kwenye msimamo hapa, alama 68 na alama 63 kwa Simba Sports Club, tofauti ni alama 5 kati ya Simba na Yanga. Wote wamecheza michezo 26, lakini huku chini huku litakufa jitu. Kuna Polisi Tanzania, kuna Ruvu, kuna KMC, kuna Mbeya City. Mbeya City ambaye atamaliza game na Yanga, naye anapambana aendelee kusalia kunako ligi kuu ya NBC. Na ukikumbuka kuwa kuna mpunga wa Azam TV unaopata bure kila mwezi kwa kushiriki tu ligi kuu ya NBC, kuna watu watauana huku mwishoni. KMC, watoto wa mjini hawa wanataka kuprove kwamba sisi ni wa Dar es Salaam. Hatuwezi kushuka daraja. Uongo.
Uwanja usije ukachezewa championship msimu ujao.
Oya, na uwanja ushaanza kujengwa sasa hivi.
Tena wana kocha mpya Julio.
Nangoja.
Jamhuri Kihwelo.
Bana KMC bana, haya, Ruvu Shooting. Kwa Ruvu Shooting na Polisi una comment nini Salama? Mimi sijataka kusema sana.
Tutaomba moment of silence kidogo. Yaani kwa hizi timu mbili.
Moment of silence kwa lakini lolote linawezekana.
Na subiri, sijakataa, lakini hawashawishi.
Kuwapa nafasi.
Nikisema hawashawishi sijui unanielewa.
Yeah. Nakuelewa.
Unamwona Ruvu pale alipo.
Namuona Ruvu.
Ruvu kabla ya pale mechi zake 3 au 4 nyuma ndio walikuwa wametoka kubadilisha mwalimu. Na wakahama Mabatini wakaelekea Jamhuri Morogoro.
Dodoma nafasi ya 11, alama 28, lolote linaweza kutokea kati yake akajikuta anacheza playoff kwa sababu anayemfuata tofauti yake na ambaye ana hatihati ya kucheza playoff ni alama 2 tu, na ana game dhidi ya Yanga tena nyumbani Dar es Salaam, naye pia ana hatihati, naye hayuko salama. Mambo ni magumu na kweli ligi ina mpunga. Hakuna mtu hataki kulamba hela ya Azam TV.
Ni kweli, lakini
Yaani kwa mfano Dodoma Coastal Union akishinda mchezo mmoja anakwenda mpaka nafasi ya 9.
ya 9 alama 30 atakuwa.
Hey, Dodoma Jiji pale 28, akipata alama 3 manake anakuwa na 31.
Nazungumza Coast.
Unasema Coastal Union. Coastal Union ana 27.
Akishinda anakuwa na 30.
Akipata 3 anakuwa na 30. 30 anasogea mpaka nafasi ya 9, yes.
Anakwenda mpaka nafasi ya 9.
Lakini pia wakati huo Mtibwa Sugar naye sio kama atakuwa amesimama tu.
Yaani hizi hesabu za tukiwa waki tu
Sasa
Tuki waki.
tukiwaki ni ngumu sana kuona zikija kutimia
Haya.
yani uhalisia
kwa baadhi ya timu. Yaani kwa mfano Polisi pale alipo, niambie Polisi mechi zake 4 zilizobakia anafanyia nini?
Polisi tukiwaki labda playoff.
Ruvu.
Labda playoff anaweza kapona.
Ruvu.
Ruvu naye tukiwaki playoff anaweza kapona akikomaa sana, lakini ni playoff.
Kwa maana yake wakati unaomba hivyo, unaomba KMC apoteze, unaomba Mbeya City apoteze.
Na sasa Polisi mechi zake zilizosalia Simba, Yanga ndio mechi za Polisi zilizosalia.
Unaona sasa? Unaona sasa?
Na bado hapo ana tukiwaki.
kuna
Polisi hana mechi na Yanga, ana mechi na Simba.
I mean Simba na Azam TV.
Yanga washacheza nao. Na Azam, Azam FC, yes.
Na Azam FC.
Ala.
Yeah. Kwa na mechi mbili hizo zinao vigogo.
Nimestushwa.
Azam Media. Azam Media tunatumia tu pia kaka.
Lakini sasa hivi umespecify kwamba Azam TV, Azam Media ni kubwa.
Oya. Haya bana.
Kuna profesa wangu mmoja leo kuniambia, akaniambia reality kila mtu anajua. Yaani kitu halisi kila mtu anajua. Yaani hata Google inajua. Shida ni kujua concept. Polisi wanajua kisa wanatakiwa watoke pale kwenda juu. Lakini wanatokaje?
Ndio ugumu ulipo hapa. Bwana, shukrani sana kwa kuwa nasi. Jina langu ni Kennedy Moses, nilikuwa na wachambuzi wa masuala ya kabumbu. Pengine kipekee kabisa leo nilikuwa na ndugu yangu Salama Ngale, na najua hapo alipo kushuka hawezi. Uko vizuri mzee wangu.
Kwa hiyo unishusha.
Tuko vizuri, nataka nikushushe. Au sio? Asante sana. Nilikuwa na Leonard pia Msikula, shukrani sana kwa kuwa nasi. Wiki ijayo nayo ni siku tutakuonana hapa hapa kwenye dakika 90. Uwe na siku njema.